Ya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Watu wa Skanska, Bwana Yesu asifiwe. Kunduchi sema amina. Tegeta sema hapana kama Yesu. Haleluya. Sema wewe anga, anga la Skanska, anga la Kunduchi, anga la Wazo, anga la Tegeta, anga la Salasala, isikie neno la Bwana. Siku tatu za moto, sema moto. Siku tatu za vita, sema vita. Waganga wa kienyeji wa Skanska mtakuwa na biashara tena, kwa kuwa vipofu wataona, wenye kansa watapona kwa damu ya Yesu. Kisukari kitayeyuka kwa jina la Yesu. Uvimbe utaondolewa kwa operation. Tumekuja kufanya operation, nishikie amina yenye heshima kwa Jehova. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Nami kabla sijaendelea, ninayo heshima mbele za Mungu aliye hai. Mungu wetu anaitwa Yesu. Yuko Mungu mmoja, sema jina lake ni Yesu. Haleluya. Shukrani kwa serikali yetu, serikali ya mtaa, mwenyekiti wa mtaa, afisa mtendaji, lakini kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni kwa kutupa kibali tukamate. Sema kamata, sema kamata. Aya. Ni siku tatu tumepewa arrest warrant.
Haleluya.
Kwa hivi Bwana aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa tumekuja kulinena neno la Bwana lililo moto. Sema moto. Wavutaji bangi wasivute bangi, wavutaji madawa ya kulevya wasivute tena, wanaolewa pombe waache waonje Roho Mtakatifu. Haleluya. Wenye nyumba ndogo wasikie kichefuchefu, waje kwa Bwana. Wachawi waache kuua watu. Sema moto ulao. Uko tayari? Uko tayari? Asijaona vijana walioko tayari jioni ya leo. Aya. Kwenye mashimo yao tunawafuata, kwenye milima yao tunawafuata, kwenye viungo vyao tunawafuata. Haleluya. Inua mikono yako namna hii. Ninamleta mtumishi wa Mungu, yeye anayekwenda kuleta moto. Sema moto, sema moto. Aya, sema peleka moto. Magharibi moto, mashariki moto, kusini moto, kaskazini moto, kwenye nyumba zao, kwenye madaraja yao, kwenye madhabahu zao, kwenye ngome zao, kwenye chupa zao. Sema moto. Karibu mtumishi wa Bwana kwa neno lenye nguvu. Aya. Amina. Ukiwa umesimama, ninakwenda kuiambia ardhi ya Skanska, ardhi ya Kunduchi, wilaya ya Kinondoni, ilisikie neno la Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu tunajiungamanisha na maserafi na makerubi, majeshi ya Bwana, wale malaika wanaolichukua jina la Bwana, Mikaeli na malaika zake, malaika wa ufufuo, malaika wa uponyaji, malaika wa karama, malaika wa moto, kwa jina lipitalo majina yote, nyumba kwa nyumba Skanska, mtaa kwa mtaa Kunduchi, Tegeta, Salasala, wilaya ya Kinondoni, angalishe neno la Bwana. Wewe ardhi, ninanyunyiza, ninamwaga damu ya Mwana-Kondoo uwe hai. Tunateka mateka wachawi, tunawateka majini, tunayateka mapepo, tunayateka kwa moto wao, moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Kila nguvu za giza, uchawi wao, tunguli zao, teketea, tunateketeza. Ninaliachilia neno, neno lililo moto, neno lililo nguvu, uweza wa Bwana uletao wokovu. Waokolewe leo, waachiliwe leo, wafunguliwe leo, wakombolewe leo, waende kwenye hatima zao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wenye fedha wamjue Yesu kwa damu ya Mwana-Kondoo, walio na elimu wajue hapana kama Mungu aliye hai. Watu wa dunia nzima, yellow or white, Wapemba, Wagogo, Wakase, Wasukuma, kwa nguvu na uweza wa jina lipitalo majina yote. Mtu mmoja aseme amina yenye heshima kwa Yesu. Mtu mmoja aseme amina, amina ya radi. Haleluya.
Ongeza makofi na vigeregere kwa Yehova. Oh, haleluya! Haleluya, haleluya. Okay, ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Jina langu naitwa Isaya Obedi. Ni mchungaji wa PMC kule Kitunda. Yesu amenipa neema ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Na mimi leo ninakuletea ujumbe usemao nguvu ya jina la Yesu. Naongea na wewe kuhusu habari za nguvu ya jina la Yesu. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 aya ya 9. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 aya ya 9. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hebu sema utaokoka. Sema utaokoka. Sema utaokoka. Naongea na wewe kwa habari ya nguvu ya jina la Yesu. Sikiliza, duniani hapa kuna majina mengi, na katika dunia kuna nguvu za aina 5 au 6. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Yesu inayopatikana katika jina lake. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna nguvu ya pili. Nguvu ya pili ni nguvu ya mamlaka, kwa maana ya watawala. Lakini nguvu ya tatu ni nguvu ya kielimu, na nguvu ya nne ni nguvu ya kiuchumi. Nguvu ya tano ni nguvu ya ushawishi. Ninaongea na wewe leo habari ya nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Natamani kuona mtu mmoja akisema amina. Haleluya, haleluya. Huyu Yesu ni mkombozi. Huyu Yesu ni mwokozi wa dunia. Huyu Yesu amefanya maajabu mengi. Biblia inasema, kwa maana mtu akimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatakuwa kama alivyokuwa jana. Oh, ataokoka, mambo yatabadilika. Alivyokuwa juzi sivyo atakavyokuwa leo. Kwa nini? Amelipokea jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sikiliza nikuambie, kila kitu unachokiona katika dunia hii kinatambulika kwa jina. Ndio maana hata wanyama wana majina, watu wana majina, ili tuwaelewe wao ni akina nani. Lakini katika majina yote unayoyaona, hakuna jina lenye nguvu kama jina la Yesu. Ni jina ambalo lina nguvu ya ajabu. Ndio maana ukisoma katika Matendo sura ile ya 4, Biblia inasema, kwa maana hakuna jina litupasalo kuokolewa kwalo ila ni jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, ninasema na wewe habari za nguvu iliyoko katika jina la Yesu Kristo. Yako majina mengi. Nimesema hata wanyama wana majina, hata miti ina majina ili itambulike. Lakini majina yote haya hayana msaada, hayawezi kumsaidia mtu kutoka mahali na kufika mahali pengine. Liko jina la Yesu peke yake ndilo ambalo linaweza likabadilisha maisha yako.
Linaweza likabadilisha atmosfera yako, linaweza likabadilisha hali yako ya kiuchumi, linaweza likabadilisha afya yako, linaweza likabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Sema amen. Unanielewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Ninasema jina la Yesu linapita majina yote. Hakuna jina lenye nguvu kama jina la Yesu. Sikia nikwambie. Sikiliza nikwambie. Kama nilivyosema, yako majina mengi, na Biblia inaongelea habari za jina mara 914, na nikasema kuna majina ya miti, kuna majina ya watu, na wako watu ambao wamejipa majina mengine nje ya yale ambayo wazazi wao waliwapa. Wengine wanaitwa mwamba, wengine wamejipa majina ya kujiita wao wameshindikana, wengine wanajiita majina ambayo wanayajua wao kujaribu kuonyesha mwamba wao, lakini kwa bahati mbaya hata hayo majina hayajawasaidia, hata hayo majina hayajawasaidia hao ambao wanataka wayaite. Lakini liko jina pekee, jina la Yesu ambalo ninalitangaza leo katika viwanja vya Skanska kwamba ni jina pekee lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina ambalo ukilikubali na ukilipokea hautabaki kama ulivyokuwa. Naomba niseme na wewe katika siku ya ufunguzi leo kwamba hakuna mtu aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake akabaki alivyo. Na ninasema iko nguvu katika jina la Yesu. Nguvu ya kwanza ambayo tunaipata katika jina la Yesu inaleta wokovu. Jina linaleta wokovu. Jina linawafanya watu waokolewe. Jina la Yesu linapotamkwa na mtu akimkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, saa hiyo hiyo anapata wokovu. Lakini jina la Yesu kama haitoshi, jina la Yesu linawaponya watu. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Matendo sura ile ya 3 kwamba siku moja Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni saa 9 majira ya kusali yale. Biblia yangu inaniambia walipokuwa hekaluni, wakiwa mlangoni pale, wakakutana na kiwete. Huyu jamaa alikuwa kiwete kwa muda mrefu, na yeye approach yake ilikuwa ni kukaa mlangoni ili kila anayeingia kusali atoe shekeli kwa ajili yake. Lakini mambo yalibadilika ghafla wakati akina Petro na Yohana wanafika kwenye vile viwanja, akatamani kupata fedha kwao, lakini Petro anasema hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Akaendelea mbele akasema, kwa jina la Yesu simama na uende. Na saa hiyo hiyo akaamka na kuondoka. Nataka nikuambie jina la Yesu lina nguvu, na nguvu ya pili linaleta uponyaji, linatenda miujiza, linawainua watu ambao wamekata tamaa, hata wale ambao madaktari wamesema hawawezi kupona tena. Linapotajwa jina la Yesu, oh, wanaamka tena. Sio hao ambao madaktari wamesema hawawezi kupona, hata wale unaowajua wao walishakufa. Tena sio kufa kwa siku moja, hata kama wamezikwa kwa siku 3 wataamka jina la Yesu linapotajwa. Sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Nguvu ya tatu iliyoko katika jina la Yesu, ukisoma katika Mathayo 12 ile aya ya 21, Yesu ananukuu akisema kwamba yuko nabii aliyetabiri na yale aliyotabiri yamefika ama yametimia leo, kwamba kwa jina hili langu mataifa watalitumainia. Kwamba kwa jina langu ambalo nabii alitabiri mataifa yote katika dunia watalitumainia. Maana yake nini? Kila atakayeweka ufahamu wake akimwangalia Yesu na kumtumaini yeye ampe msaada, hatakosa msaada anaohitaji, kwa sababu yeye ni tumaini na kimbilio la hao ambao wamelishika jina lake na wamempokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haitoshi, jina la Yesu, jina la Yesu linakutoa katika vifungo. Jina la Yesu linakutoa katika vifungo, linakutoa katika shida zinazokusibu. Unasema najuaje? Oh, Paulo na Sila walikuwa gerezani.
Biblia inasema majira yale ya usiku wa manane walikuwa na kazi moja ya kumsifu Mungu na kuomba kwa jina la Yesu. Ghafla vifungo vikawaachia, minyororo ikafunguka na wakawa huru, kwa sababu jina la Yesu lina nguvu ya kufungua vifungo. Haijalishi wamekufunga, haijalishi wanasema haitawezekana. Nataka nikuambie, kama umemjua Yesu na umemkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika kwamba hatakuacha kama ulivyokuwa. Kila kilichofungwa kwako kinaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Hautakuwa wewe wajuzi. Maisha lazima yabadilike. Tunalo jina lipitalo majina yote. Biblia yangu inaniambia katika Wafilipi sura ya 2 ile aya ya 8 ya 9 mpaka 10 kwamba Bwana alimkirimia jina lipitalo majina yote, na kwa jina la Yesu vitu vyote vilivyoko juu hata vile vilivyoko chini, kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Shika pointi kwamba amepewa jina kuu lipitalo majina yote. Ndio maana nakuambia lazima umkubali Yesu, kwa sababu jina lake lina nguvu kuliko jina la Kalimanzira unayemtegemea. Jina lake lina nguvu kuliko jina la Athumani unayemtegemea. Yesu hahitaji viambatanishi, unahitaji kulitaja jina lake tu na mambo yanatokea. Wala huhitaji kutoa fedha nyingi. Tamka jina la Yesu na huyo anayefunga hataweza kufunga tena, kwa sababu lina nguvu ya kubadilisha mambo, lina nguvu ya kuhamisha milima, lina nguvu ya kuondoa watu kwenye magereza. Haijalishi ni ya kiuchumi, haijalishi ni ya mahusiano, haijalishi ni ya kindoa, haijalishi ni mipango mbalimbali iliyozuiliwa na yule mwovu, haitazuiliwa tena ukijua kulitumia jina la Yesu. Sikia nikwambie, sikiliza nikwambie, Wayahudi walipomshika Yesu na walipofanikiwa kumuua, walidhani wamemaliza, wakasema wamemkomesha. Katika dhihaka alizopewa pale msalabani, mojawapo ilikuwa ulijifanya wewe unawaokoa watu, jiokoe na wewe msalabani, tunataka kuona nguvu yako. Si uliwaokoa watu, si ulisema unafufua watu, toka kwenye msalaba. Mwanaume akawa anawaangalia tu kama hawaoni, anawaambia hivi, hao wanajua kwa nini niko hapa? Kwani mimi ningeshindwa? Unajua maneno ya Yesu. Ndio maana hata Petro alipotaka kuanzisha vita pale Gethsemane, alimwambia Petro, achana na vita hiyo, achana na vita hiyo. Ningetaka ningeamuru maelfu ya malaika wangekuja kunipambania, lakini hii ni saa iliyoamuriwa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wayahudi wakajinadi sana, wakamdhihaki sana kama walivyoweza, lakini mwisho wa siku wakaenda kwa Pilato wakamwambia, yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka, tunaomba askari tulinde kaburi asije akachomolewa na wanafunzi wake. Oh, na ule udanganyifu wa pili utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Pilato anawaambia, askari mnao, wachukueni askari mlionao, mlilinde kaburi kwa kiwango mnachoweza. Na wakafanya hivyo. Sikiliza, kaburi la Yesu lililindwa kwa muda mrefu, kwa masaa mengi, askari wakifanya shift, hao wanakuja, muda ukiisha wanatoka, wengine wanaingia. Kwa lengo gani? La kumzuia Yesu asiwe na nguvu ya kufufuka, jina lake lisitangazwe duniani. Lakini nini kilitokea? Hebu sema nini kilitokea? Sema nini kilitokea? Walinzi walipigwa hawakupigwa? Sema wapigwe. Sema wapigwe. Sema wapigwe. Kaburi linalindwa na askari. Biblia inaniambia siku ya kwanza ya juma, alfajiri na mapema, wanawake wakiwa njiani, katika Marko sura ya 16, wanajiuliza swali, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe? Maana kuna jiwe kaburini. Wakati wanajiuliza maswali hayo, wanaenda kufika kaburini, wanakuta lile jiwe waliokuwa wanajiuliza maswali, ni nani atakayewaviringishia, limekwisha viringishwa. Na malaika anawaambia, ninajua mnayemtafuta, ninajua mnayemtafuta, mnamtafuta Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Awaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kama alivyosema, na watakutana naye Galilaya. Sema amina, sema amina.
Unasumbuliwa na mapepo kwa sababu hujamkubali Yesu. Nataka nikuambie kuna nguvu katika jina la Yesu. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Wakati wa uhai wake amekuwa akiambia wanafunzi na anaambia watu mbalimbali kwamba mkitaka kuomba na kupata majibu, tumieni jina. Tumieni jina langu wala msihangaike. Ombeeni kwa jina langu na yoyote atawezekana. Hata wanafunzi wenyewe wakati wanapewa information kwamba amefufuka, hawakuamini kwa haraka mpaka walipokutana naye. Anawaambia mimi ni mwamba, hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunibabaisha, hakuna mtu yeyote wa kunisumbua. Ndio maana ukisoma Mathayo sura 28 mistari ya 16, 18 mpaka 19 anasema nimewapa mamlaka. Sikiliza, nimewapa mamlaka, lolote mtakalolifunga limefungwa, lolote mtakalofungua limefunguliwa. Hayo ni mamlaka waliopewa watu walio na Yesu, watu wanaolithamini jina la Yesu na wanaolitumia vizuri hilo jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Wewe kaka, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Tunao ushahidi. Tuna ushahidi kwamba Yesu ni kila kitu juu ya maisha yetu. Wajanja waliokuwa kama wewe walikwisha sarenda na wanasema wanajutia miaka ile walioifanyia kazi huko nyuma. Wanasema wangejua mapema wangewahi kuokoka. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Ninakuletea jina la Yesu, maana hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa kwa jina la Yesu. Kila goti lazima likunjwe katika Skanska hii, kila ulimi lazima ukiri. Ninasema na wewe mwenyeji wa Skanska, ninasema na wewe mwenyeji wa Mbuyuni, ninasema na wewe mwenyeji wa Kinondoni, ninasema na wewe mtu wa Kawe, yamkini na huko kwa Ndevu. Oh, hakuna wokovu nje ya Yesu. Muamini Yesu leo ili jina lake likupe access ya kuingia mbinguni. Sema amina. Sikiliza, ni jina kuu. Ninajua una mtume wako. Sikiliza, huyo mtume hajapewa jina kuu. Paulo anasema Mungu amemkirimia Yesu jina lipitalo majina yote. Mimi sibishi kama huyo mtume wako hana jina. Ana jina, lakini sio kuu. Mimi natangaza aliye na jina kuu, jina ambalo likitajwa linaleta mageuzi, jina ambalo likitajwa linapindua mambo, jina ambalo tukilitamka tu hata watu walikuwa gerezani wanaondoka huko, hata watu walikuwa wamefungwa wanaondolewa kwenye vifungo. Haijalishi maisha yako yamezuiliwa kwa kiwango gani, jina la Yesu linapotamkwa hakuna anayeweza akasalia. Biblia inaniambia hivi, tunapolitaja tu, kutaja tu jina la Yesu, kuzimu inataharuki. Hebu sema kuzimu inataharuki. Sema kuzimu inataharuki. Tunapotaja jina la Yesu, kuzimu inataharuki. Sikiliza, siongei habari za Yesu Yusto, wala siongei habari za Baali Yesu. Ninatamka habari za Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yuko mkono wa kuume wa Baba. Ni jioni ya furaha, ni jioni ya wokovu. Mahali popote unaposikia sauti hii, njoo mpokee Yesu. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Umeisikia injili kwa miaka mingi, umesikia injili kwa muda mrefu, yamkini umesikia injili na ukashupaza shingo. Siku ya leo ni siku maalum kwa ajili yako, kwamba njoo kwa Yesu, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana hata kuacha kama ulivyokuwa. Hiki ndicho ninachosema na wewe, ninakuita uje kwa Yesu. Sikiliza, unaweza ukasema unahitaji kikao. Huhitaji kikao cha dharura na mtu yeyote, hata kama ni mke wako. Huhitaji kumwomba ushauri juu ya maisha ya wokovu. Wokovu ni wako peke yako. Fanya maamuzi mwenyewe. Ulikuja ukiwa mwenyewe na utaondoka mwenyewe. Hata Yesu akija kunyakua kanisa. Ndio maana Biblia inasema wawili walikuwa wanalima, mmoja atwaliwa, mwingine ameachwa. Hata kama mmependana kiasi gani, atanyakuliwa aliye na Yesu, na asiye na Yesu hatanyakuliwa. Umefanya mangapi? Hakuna ulichopata. Sikiliza, hata uwezo wako wa kufikiri unawaza hata uwazui. Kwa nini? Kwa sababu hauna Yesu. Kila aliye na Yesu fikra zake zimetawaliwa na mwenyewe.
Anachowaza ni kitu ambacho kinapangika. Walio na Yesu, tafiti zinaonyesha ndio watu walio na mawazo bora, ndio watu wenye maisha ya furaha, ndio watu ambao hawasumbuliwi wala hawaogopi chochote, kwa sababu aliye naye ni mkuu kuliko huyu ataabishaye. Sema amina. Haleluya, haleluya. Mpokee Yesu leo, mpokee Yesu leo. Haijalishi unapita na V8 yako, inawezekana unapita kwenye hama, inawezekana kwenye bodaboda, bajaji, daladala. Ninakuambia mahali ulipo kwamba sikia neno hili, kwamba iko nguvu katika jina la Yesu, iko nguvu katika jina la Yesu. Tunapolitaja, hata kama mvua inanyesha, tukisema inyamaze, inataka haitaki, itanyamaza tu. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu katika hilo jina. Ndio maana nakwambia uje kwako uone, uje kwake uone utamu wa hilo jina. Mwimbaji mmoja aliimba, onjeni muone utamu wa Yesu. Unafikiri aliimba kimasiala? Unafikiri aliimba kwa kujichekesha tu? Aliimba akiwa anamaanisha kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna baraka. Muamini jioni ya leo watabadilisha maisha yako. Haijalishi ndoa yako ina msukosuko, ukimwamini Yesu na ukilichukua jina la Yesu itapona kuanzia leo. Haijalishi unanikodolea macho konda, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umehubiriwa mara ngapi? Unashupaza shingo. Wewe unamshinda Sauli. Sauli alikuwa msomi. Sauli alijulikana, alikuwa mtu maarufu. Lakini siku akalikutana na mwanaume wa wanaume, na alipobadilisha maamuzi na akaona yale maamuzi yanamlipa, Biblia inasema kwamba Paulo aliyekuwa Sauli aliponogewa kwenye wokovu, anasema anayehesabu mambo yote ya zamani kuwa ni bure, ni takataka, ni kama mavi. Wewe umepata nini ukiwa duniani? Tunapouanza mkutano huu, tambua kwamba jina la Yesu lina nguvu, na walio na jina la Yesu hawasumbuliwi. Walio na jina la Yesu hawaogopi chochote. Walio na jina la Yesu hawatishwi na mtu yoyote. Hata kama wakiambiwa kuna bomu limetekwa, watatembea na kupita kwenye hilo eneo. Unajua kwa nini? Walikwisha ahidiwa kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga mmepewa. Na kwa sababu wamepewa, oh, hakuna silaha yoyote itakayowaangamiza. Sema amina. Yesu yuko ndani yetu. Tunakushauri wewe, tunakuambia kwa usalama wa maisha yako, njoo kwa Yesu. Dunia haina raha unayepita kwenye daladala. Dunia haina raha, dhambi inaua. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukalitumia hilo jina, utaiona nguvu iliyojificha katika jina la Yesu, na atakuweka huru, atakusaidia katika kila hatua. Unaweza ukashupaza shingo, lakini umewahi kujiuliza usiku wa leo, Mwisraeli akitaka roho yako utaenda wapi? Amini Yesu leo. Amini Yesu leo. Mkubali Yesu leo. Mkubali Yesu leo. Mkubali Yesu leo. Hauna ujanja wowote kuzidi akina Pilato, wala makuhani wala walinzi. Walitehemu wakasema huyu mwanaume hashikiki wala hazuiliki. Na taarifa mbili walizozitoa, moja wakakiri kwa mabosi wao kwamba huyu jamaa ni kweli amefufuka, hatukuweza kumzuia. Wewe unawezaje kumzuia huyu tunayemtaja? Unawezaje kumzuia tunayemtaja? Okoka! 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 Tumekuletea Yesu na jina lake, kwamba ni jina lenye nguvu. Nami ninaamuru kwenye daladala, kama kuna mzinzi atubu kuanzia leo. Maisha ya uzinzi hayana nafasi wala hayana faida. Kama kuna mla rushwa kwenye daladala hizo zinazopita, ashindwe na aregee kwa jina la Yesu. Yesu anakuita, mwamini leo, maisha yako yabadilike. Ninazungumza na wewe unayeniangalia, ninazungumza na wewe unayesema utasikia tu kwa sababu unapika. Achana na maisha mabovu, mwamini Yesu.
Mwamini Yesu na umpokee leo ili jina lake likulipe. Ukituona tunatembea kwa kishindo, ukiona tuna furaha na tabasamu ambalo halielezeki, ukituona tuna ujasiri wa kusema haya tunayoyasema, tumejua faida ya huyu tunayemwamini, tumeona faida zake, tunajua raha yake. Ndio maana tunakuambia hata wewe utoke uliko, umkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimeanza kusema na wewe mapema kwamba ninafahamu kila kitu kina jina na kila mtu ili atambulike ana jina lake, lakini jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Ni jina linalookoa, ni jina linalofungua vifungo, ni jina linaloleta wokovu, ni jina ambalo likitajwa, hata kama madaktari wanasema hautapata mtoto tena, na kushuhudia leo jioni ya leo kwamba utapokea uzao kwa jina. Yamkini umeambiwa mambo mengi, na wengine mmeambiwa, mmewekewa mstari mwekundu kwamba uchumi wako hautavuka kwenye nguzo hiyo, utakuwa mtu wa kuchekwa maisha yako yote. Na kuambia leo, kazi ni moja tu, kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu, nataka nikuambie mstari uliowekwa utaondolewa. Yeye ni Bwana anayepanua mipaka. Yeye ni Bwana anayepanua mipaka. Haijalishi watu wameweka uzio, utabomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema bomoa. Sema bomoa. Sema utabomolewa. Sema hakuna wa kuzuia. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Tunamleta Yesu abomoe yaliyozuiliwa. Tunamleta Yesu abomoe kuta. Unasema najuaje? Nenda kasome katika Yoshua. Ulikuwepo ukuta wa Yeriko, ukuta uliojengwa kwa ustadi wa hali ya juu na kwa viwango vya ubora usioelezeka, lakini kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya jina hili lipitalo majina yote, oh, siku ya saba kelele zilipopigwa, hebu sema kelele, kelele zilipopigwa, ukuta ukabomolewa. Ninaangusha ngome kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila pepo inayowazuia watu wasiokolewe, ninakuja kinyume nayo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wakati mwingine unafikiri ni akili ya kawaida inayokuambia usiokoke, kumbe sio wewe. Ninaikemea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Ninakuita wewe Athumani, njoo. Ninakuita Juma, njoo. Ninakuita Ndaofatwa, njoo. Nataka akili yako ifanye maamuzi jioni ya leo. Akili yako ikifanya maamuzi, utamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akili ikitawaliwa na Yesu, maamuzi yako yatakuwa sahihi. Hautafanya maamuzi ya kujuta tena. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Naongea na wewe kuhusu nguvu iliyomo katika jina la Yesu. Biblia inasema mambo mengi kwamba jina la Yesu lilipotumiwa, wagonjwa walipona, watu waliokolewa. Hata pale ambapo tufani iliinuka baharini, jina la Yesu lilipotamkwa, tufani haikuendelea tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu katika hilo jina. Ndio maana ninakwambia mpokee Yesu, kwa sababu jina lake lina nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Jina lake lina nguvu ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Inawezekana umeona mambo ni ya kawaida. Wakati mwingine unaona mambo hayaendi. Wakati mwingine unaona haiwezekana. Na wako mafundi kujua wengi ambao wamekuwa wakikuambia vinginevyo. Wengine wamekuambia uende kwa watu wenye majina makubwa. Wengine wanajiita machifu, wengine wanajiita manabii, wengine wanajiita mitume, na wamekuaminisha kwamba wanaweza wakatenda miujiza. Ninasema no, no, no. Miujiza halisi inatokana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina lake likitumiwa, hilo ndilo lililo na nguvu ya kubadilisha mambo yasiyowezekana kuwa yanawezekana. Acha kudanganywa. Umeliwa pesa miaka mingi, acha kutumia hizo pesa. Unaliwa pesa za bure. Muamini Yesu tu.
Utamkiwe hilo jina, utaona mambo yanabadilika. Utaona mambo si kama yalivyokuwa. Praise and worship. Utaona mambo si kama yale yalivyokuwa. Utaona mambo yamebadilika. Hata wale waliokucheka watakuona ni mtu wa maana. Hata wale waliokudharau sasa watasema imetokea nini? Hata wale ambao walikuwa hawezi kuomba ushauri kwako sasa wataanza kutaka ushauri kwako. Unajua nini kimetokea? Yeye aliye mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mwenye jina lipitalo majina yote, amekaa ndani yako. Oh, akikaa ndani yako, moja ya kazi anayoifanya ni kukushauri na kukupa jambo jema, na wewe utamke. Utamke kwa muda gani na kwa wakati gani? Kwa nini? Kwa sababu ni Yesu ambaye ameleta wokovu, ni Yesu ambaye ana kila kitu, ni Yesu ambaye ana hekima zote, ni Yesu ambaye anajua kuwashauri watu wake. Njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu baba, njoo kwa Yesu kijana, njoo kwa Yesu binti, upokee uzima wa milele, upokee wokovu, upokee maisha mapya, nawe uanze kufurahia matunda ya wokovu. Praise God. Ninakuita kwa Yesu.
Narudi, narudi kutoka mbali,
Yesu yuko hapa leo. Tumemleta Yesu mahali hapa. Sogea tuombe kwa ajili yako.
sasa
Umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
unikaribishe Bwana,
Wewe unayetaka kujipatanisha na Bwana, wewe unayetaka kusalimisha maisha yako, njoo saa hii.
Narudi, narudi
Njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu kijana, njoo kwa Yesu baba.
kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Yesu anakuita. Jesus.
twende kwa Yesu, mimi nawe, njia
Mshike jirani yako mkono na usogee naye. Mshike wewe jirani yako mkono. Usiangalie ni rafiki yako ama sio rafiki yako, ni mpendwa ama sio mpendwa.
tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo, twende kwa Yesu,
Shike mkono usogee naye mbele. Jesus. Unaelewa ninachosema? Ninasema mshike jirani yako mkono usogee naye mbele. Twende.
Twende kwa Yesu,
twende kwa Yesu,
Acha kulizoea neno la Bwana.
mimi nawe, njia zote tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo,
Yuko mtu mmoja aliyelipa gharama ya mwili wake mwenyewe, akayatoa maisha yake ili wewe upate wokovu. Nimesema hakuna mtu anayeelewa kalenda yake. Jipatanishe na Yesu leo ili upate wokovu. Sogea, sogea mahali hapo, mshike jirani yako mkono.
na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana
Jesus. Sogea, mshike jirani. Kiswahili kinaeleweka, kieleweke?
kwako Mwokozi kuonana na milele huka,
Sijaona watu wakisogea, nimesema watu makutano.
na furaha tutaiona,
Shika jirani yako mkono, sogea naye mbele. Iko nguvu katika jina la Yesu.
mioyo